Ya dada yetu dada Doki dada
Hey, kitopu kimedondoka. Topu kimedondoka, kitopu cha Yanga.
kimeanguka. Heka heka za fainali leo.
Yeah, of course. Naambia asemwana bebe jiwe. I guess.
Leo wananchi, fainali mnaandika historia nyingine. Doki, una kitu gani cha kuongea kwenye fainali hii ya leo?
Ni ushindi tu zaidi. Yani we are here to win. Yes, and we are here pia vile vile kupresent nini national yetu, lakini pia vile vile kuheshimisha country yetu, kumheshimisha bosi wetu GSM na Yanga yetu, kuheshimisha pia vile vile kama alivyosema nchi na Madam President Samia Suluhu Hassan, doctor huyu. Yes.
Na wewe ulibahatika kupata tiketi ya Mama Samia?
Hapana. Nitakuwa nimeionea sana nikichukua mimi tiketi ya Mama Samia. Kwa sababu watu hawashindwa kujua. Mama ametoa, ndio kuna wananchi wenye uhitaji. Wanatakiwa wachukue ile tiketi. Lakini kwa mtu kama mie sihitaji ile tiketi. Ya nahitaji kusupport chama. Yes.
Nimesikia maneno yamekuwa mengi huko, watu wanazungumza, watu wenyewe wamejeza uwanja lakini tiketi zenyewe za kupewa.
Haijalishi kwa maana mpaka unapewa unapeleka.
Tiketi za bure.
Hivi hivi huwezi kupewa. Yaani kwamba una kitu, so that's why unapewa. Mpaka Madam President anatoa ticket, anatoa ndege kwa maana una kitu. Something so special. Let them talk shit about us, about Yanga, because we are someone so special. Yaani sisi ni special than them. Kama vile mtu unaweza kwamba je, una kigezo cha kukopesheka? Kakopa yule mkopo, ana kigezo. Ikapewa, ana kigezo cha kupewa. We mtoto wa kambo unapewaje? Na kati Mama Samia sio mamako.
Kwa hiyo Yanga ina vigezo vyote vya
Ina vigezo vyote vya kupewa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Doctor, President Madam. Ameandika history naye.
Bwana, hii Doki imekaaje katika historia ya wananchi? Ukiwa kama shabiki leo unakuja kushuhudia fainali, unaweka historia na wewe pia?
Imeshaweka history, Yanga ishaweka history na mimi niko hapa kama mshabiki mare, ishaweka history kwamba nimeshuhudia kwamba kuna mwaka 2020 23 sijui. Ni kwamba Yanga tuliingia
Mwaka 2023
23. Yes, kwenye final kwamba tumewakilisha taifa, tumewakilisha East and Central Africa. Right now East and Central Africa wanatu watch Tanzania inavyofanya mambo, na leo mare lazima wapanda ngamia wachezee kichapo cha watoto wa Mama Samia.
Watoto wa Mama Samia.
Yes.
Watani zako wanakuambia walicheza mwaka 1993.
Sasa walishachezaga mare, so now si tunacheza, wao walichezaga. Hiyo ni past, present tense. Simenielewa?
Wanakuambia eti kombe la Ruza, fainali ya kombe la Ruza waliofeli.
Sasa yeye kwa nini hajafanya? Si ndio ile wakaenda wakafanya fanya nini pale mare? Mpaka aibu. Watu waache mare. Hayo ni maneno ya mkosaji, lakini we are here to win. Na tuko hapa pia kuheshimisha taifa, kuheshimisha GSM kama alivyotuheshimisha na kuwaheshimisha hata hao makolo waliokuwa nyumbani sasa hivi. Kwa sababu wao sasa hivi hawasomi kama ni wa nchi nyingine. Ni makolo lakini wa Tanzania. Yes.
Bwana, kupitia hichi ni kwamba leo Daktari Aucho atakosa mchezo huu wa leo wa fainali. Na ukiangalia Aucho ni mmoja kati ya mchezaji tegemezi katika kikosi cha Yanga.
Hakuna mchezaji tegemezi huku.
Kukosekana kwake madhara unaona wapi Doki?
Hakuna mchezaji tegemezi huku. Kila mchezaji ana uwezo wake. Kwa hiyo it doesn't matter. Watu walituambia bila yule mtoto wa Kizanzibari hatuwezi kunini, mbona tumefika sasa? Si unasema? Kama ndio hivyo, mbona tumetinga? Kwani Aucho yeye ndo kafunga magoli yote kutufikisha sisi nini finali? Hapana.
Kwa hiyo bila Aucho, bila Faisali.
Kitu kinawezekana na tunapaa pipa. Tarehe 1 tunaondoka hapa tunaelekea Algeria. Mamlaka ya hali ya hewa tunataka mtuambie kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 3 Algeria hali ni ya joto, mvua au baridi, ili madhetu sio tukabeba vinjunga vyetu, kumbe kuna baridi tubebe makoti, si ndio? Kwa hiyo mamlaka ya hali ya hewa mare wa Tanzania, mtutendee haki wana Yanga. Ni vile ambavyo tunataka kujua hali ya hewa ya Algeria, tubebe makoti au tubebe vinjunga.
Lakini mnaenda kucheza na US Alger, timu ambayo ni bora.
Tunaenda kucheza na wapanda ngamia sisi.
Wamepania na wao. Wananchi mmejiamini sana.
Wamepania sisi watoto wa Mama Samia
Wananchi mmejiamini sana.
tunawakalisha wapanda ngamia.
Mmejiamini sana wananchi.
Si ndio maana tumefika finali mpaka dakika hii. Kwani ungekuwa tuko wajinga wajinga tungefika? Tungekuwa malofa tungefika? Never.
Msingeweza kufika.
Yeah, we are big than them. Yes.
Bwana Mama Samia akatoa na ndege bwana ya kuwapeleka Algeria.
What do you expect? Ndege la Mama Samia lilienda, mimi tiketi yangu ishachukuliwa na visa ishagongwa.
Ni ndege au jidege?
Jidege lile. Lile ni jidege kwa kweli. Mama ametoa kwa watoto wake. Sasa wao tisha kupewa, tumepewa na mama yetu. Nyinyi hamwezi kupewa kwa sababu nyinyi watoto wa kambo, afu hamjielewi mare. Vigezo hakuna. Bado unachelewesha, nataka kwenda kwa
Bwana Fiston Mayele anaongoza katika wafungaji wa mabao.
Yes.
Labda kwa upande wako una kitu gani cha kumwambia mpaka sasa hivi ambapo Yanga wanaenda kwenye mchezo wa fainali?
Na ndio ametufikisha. Yani tu ni kwamba wish all the best Mayele na pamoja na familia yako, maana hata kama familia ikiwa haiko vizuri mchezaji hawezi kuwa vizuri. Kwa namwombea Mungu amsaidie, ambariki, amuongezee afya, nguvu na uwezo zaidi. Sisi kama Tanzania tunamshukuru pia vile vile Mayele. We have to say thank kwa that guy, Congolese, amefanya, ametenda. Kwa hiyo tuko pamoja naye.
Mpaka sasa hivi katika michuano yote ambayo Yanga wamecheza msimu huu wamefanya vizuri. Kombe la ligi NBC, Azam Sports Federation pamoja na hili la kombe la shirikisho.
Tuko vizuri. Wamewachapa siku ile wale Singida small nini sijui, small stars.
Wanakuambia mchungeni sana Nabi na Mayele, wakiondoka hawa mambo yatakuwa magumu.
Hamna kitu kama hicho, kila wakati, kila wakati, kila majira inakutana jambo lake. Yes, wala hata wakiondoka utapata better than them. Yes. Now hao wanaosema are the best. Si umeelewa? Lakini hata kama Madheo wakiondoka, they better than them.
Anakuja mwingine.
Yeah, we are going to get better than them.
Hivi katika msimu huu mchezaji wako bora ambaye amekufurahisha zaidi katika timu ya wananchi, yule ambaye unaona huyu msimu huu amenikosha kweli kweli?
Kwa sasa hivi unajua ni Mayele tu, kwa sababu Mayele magoli yake ndio ametufikisha hapa pia. Kwa hiyo wache tu Mayele tumpigie kelele na vigeregere. Unanchosha. Ngoja niende nikatafute siti, nitakosa maki nataka kukaa pale mare.
Bwana Doki, shukrani.
Asante, nashukuru.
Baadaye.
All right.